Nimepeana amri ya kwa kila mtoto katika shule za upili za siku, yani day school, atalipiwa shilingi 5,000 na serikali yake ya kaunti ya Mombasa. Nina imani yale ambayo kwamba yanafanywa na wajumbe itaweza kusaidia pia vile vile. Nataka tu kuweza kupeana ilani na wala sito regarega katika jambo hili. Fedha za Mombasa zitatumika kwa watu wa Mombasa kwa kuweza kuweka wazi. Mwana Mombasa haangaliwi kwa tabia, haangaliwi kwa rangi, kwa dini wala kabila. Mwana Mombasa ni ikiwa yule mzazi ni mpiga kura wa Mombasa. Tumeangalia idadi itakayotumika kwa mpangilio huu ni takriban shilingi milioni 200. Kuna wale walikuwa wamechukua zile fomu za shule ambazo kwamba ni za nje ya Mombasa, basari yao itakuwa processed kama basari zile nyingine. Kuna watoto ambao wamesoma katika shule tofauti tofauti zetu, lakini hawana uwezo wa kuweza kuendelea, na tumechagua katika kila shule watoto wanne, ikiwa ni shule ambayo ni ya mchanganyiko wasichana na wavulana, ni wavulana wawili na wasichana wawili. Hawa wote watakuwa na full scholarship ambayo itakuwa yenye kuendelea kwa muda wa miaka 4. Governor's Scholarship Program. Msimamo wetu sisi kama magavana ni kwa shule za chekechea ni lazima ziwe chini ya serikali ya kaunti ya Mombasa, kama vile shule zote za chekechea ziwe katika serikali za kaunti tofauti tofauti. Sisi kama kaunti ya Mombasa ni tukishaweza kumalizana na masala haya, ahadi ambayo kwamba anachukua ni kila mtoto atakayekwenda katika shule ya chekechea kati shule 97 za kaunti ya Mombasa atakuwa halipi hata ndururu, kwa sababu serikali ya kaunti ya Mombasa itasimamia gharama ya mtoto kwenda kusoma na italipa ile shule.